Katu huwi mkwe wangu. Namshukuru Rabbana kulijua hili mwanzo, nilikuona wamana unavyo vyote vigezo, hata kanikupe mwana sikuviweka vikwazo. Kwa tabia zako mbaya katu huwi mkwe wangu. Mwanzo nilipokuona ni mtu na adabuzo, nikafurahika sana, sio kwa wako uwezo. Wejifanya muungwana, sikubaini tatizo. Kwa tabia zako mbaya katu huwi mkwe wangu. Nikuamini kijana katika yangu mawazo, na sira kapata bwana elimu zote anazo. Mavazi yake ya suna kubadhi kofia kazo. Kwa tabia zako mbaya katu huwi mkwe wangu.
Asalamu alaikum.
Wazazi tulikutana kutoa mapendekezo, tumsubiri kimwana atapokuja likizo.
Safi mwanzo kwanza hapo nje.
Tulivyokubaliana ufunguo tatu mwanzo.
Kafunganisha na maana
Kwa tabia zako mbaya wewe huwi mkwe wangu.
kafungana kitu gani kingine?
Nikaanza shikamana na za Islamu nguzo, nasimama laili na tahajudi na nyinginezo.
Hajafika mwisho.
Namuomba Subhana lisijezuka chukizo.
Inshallah.
Katu huwi mkwe wangu kwa tabia zako mbaya.
Vijana umepitana.
Siku moja mchana kwenye njia nipitazo, niliwakuta vijana wamo katika mzozo.
Umepitana. Umepitana.
Bamkwe fulana ana mwili kama tarazo. Kwa tabia zako mbaya katu huwi mkwe wangu. Tatu zimejazana kila mahala nazo, nywele zimesokotana hadi chini mburuzo, macheni kila aina kama jibwa la mafunzo. Kwa tabia zako hizo wewe huwi mkwe wangu. Na mirungi atafuna chupa za pombe anazo, akili zishagongana mbili ndizo mbili sizo, apita akitukana matusi mfululizo. Kwa tabia zako mbaya katu huwi mkwe wangu. Kwa hili subira sina, nishaleta maagizo, nimeshasema hapana, mimi sitaki mchezo. Ufanye haraka sana, uje chukua pesazo. Kwa tabia zako mbaya sikupi tena mwanangu. Tafuta mlolingana kwa huluka ulonazo, wangu mie sebu tena uwambie jamazo, kwangu nisije kuona bakia na kufuruzo.
Kwa tabia zako mbaya katu huwi mkwe wangu.